Naitwa Serafino Mushi, ni mtaalamu bingwa kwa ajili ya tiba mazoezi katika hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya.
Mm.
Tuko tuna kitengo chetu pale kinaitwa physiotherapy.
Mm.
Ni idara ambayo kongwe pale idara ni hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya kwa ajili ya kutibu watu walioumia michezoni, watu waliopata stroke, waliopooza, watu ambao maumivu ya mgongo, yaani maumivu yoyote ya viungo, ya misuli, mishipa fahamu.
Mm. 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 Mm.
Tunadili hadi hata watoto wadogo wale watu wamezaliwa na vilema sanginewe ambavyo vinatibika, basi tunadili navyo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi pale.
Mm.
Hili kubwa kabisa leo nataka tuongee kuhusu mazoezi.
Mm.
Kikubwa tujue nini aina mazoezi, mazoezi gani unatakiwa kuyafanya na jinsi gani ya kujikinga ukiwa kufanya mazoezi ili usiumie, ufanyeje mazoezi.
Mm. Mm.
Yaani kwa ujumla mazoezi nini faida pia mazoezi.
Mm.
Unafanya mazoezi unafaidika na nini kwenye mazoezi yako?
Mm.
Kabla kwanza umuhimu wa mazoezi, hebu tuongee aina za mazoezi tujue kwanza, alafu tujue umuhimu wake uko vipi wa mazoezi.
Mm. Ndiyo. Sawa. Mm.
Kwanza aina za mazoezi ziko aina mbili. Kuna mazoezi yanasema aerobic na kuna mazoezi yanasema anaerobic exercise yani.
Mm.
Kwa yale mazoezi aerobic yale ambayo yanatumia sana nini oxygen na mzunguko wa damu mwilini.
Mm.
Mazoezi ambayo anaerobic yanatumia oxygen, maana yanatumia nini nguvu ya mwili, kwa sababu kama mtu anafanya anaerobic exercise maana anataka kufanya mazoezi ili ajae mwili apate nguvu.
Mm.
Au kama watu wa gym wale wanafanya kunyanyua vyuma, yale ni anaerobic.
Mhm.
Na aerobic mazoezi ni yale kama mtu anakimbia jogging, unaendesha baiskeli, uko kwenye treadmill pale unafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha nini mfumo wa upumuaji na mzunguko wa damu mwilini.
Mm.
Kwa hiyo vitu viwili tofauti hapo. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ujue unataka kufanya mazoezi gani, wewe una intention ya nini, unataka mwilini kwako kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo usione kufanya mazoezi, fulani kaenda kufanya, mimi naenda kufanya mazoezi.
Mm.
Unachotaka kitu gani wewe? Ugeni nini?
Mm.
Ugeni pumzi, uimarishe mfumo wa upumuaji au uimarishe misuli yako ikomae, iwe miguu iko na nguvu, ndio vitu hivyo.
Mm. Ndiyo.
Sasa tuende kwenye umuhimu wa mazoezi. Mazoezi yana umuhimu mengi sana. Kwanza unajua tunajua outcome, ukishafanya mazoezi mwishoni nini kinachopatikana?
Mm.
Kuongeza maisha, unalive maisha marefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta magonjwa yale unaepukana nayo. Saa ingine mtu unakuta usingiziana.
Mm.
Fanya mazoezi na ufanye mazoezi, kini kinachotokea mwilini? Mzunguko wa damu unavyopita ule, ukipita mwilini, maanake unatoa damu chafu, kama kuna misuli kule kuna vitu ambavyo vimeharibika, vinasafishika, vinaenda kwenye mapafu, mapafu yanasafisha ile damu, inaleta damu safi.
Mm.
Sasa usipofanya mazoezi yale, unakuta ndio unaamka asubuhi umechoka, misuli imechoka, nini inasema kitu kinaitwa lactic acid zimejaa mwilini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mzunguko ziko kwenye mzunguko mzuri wa damu.
Mm.
Kwa hiyo ufanye mazoezi una boost ile mzunguko wa damu unakuwa mzuri, unasafisha viungo vinakuwa vizuri. Kwa hiyo automatically unakuta unaondoa nini? Una improve mambo yako ya usingizi, sleep, unalala vizuri, unaamka fresh kabisa.
Mm.
Pia pressure, sababu tunajua unafanya mazoezi kwa ajili ya kunini? Ku improve cardiovascular, sema cardiovascular system ya moyo na mapafu.
Mm.
Una improve, unakuwa nzuri. Najua sasa hivi kuna shida sana. Unajua watu wameanguka ghafla, hajui kwa nini nimeanguka ghafla. Kuta shida ya moyo, shida ya pressure.
Mm.
Kwa hiyo unafanya mazoezi yanasaidia sana kuimarisha mapigo yako ya moyo, kuimarisha mzunguko wa damu. Pia unapunguza weight, uzito.
Mm.
Unaona? Lakini sasa katika mazoezi naangalia mazoezi gani unaweza kupunguza uzito?
Mm.
Aerobic.
Okay.
Mazoezi mazuri ni aerobic exercise, mazoezi yale ambayo unatumia nini? Mfumo wa damu, mzunguko pamoja na oxygen, mapafu.
Mm.
Sio mazoezi anaerobic. Anaerobic mazoezi ni yale kujaza misuli tu.
Mm.
Sasa kama unataka kujaza msuli wewe bonsa ukafanya kazi magetini, sawa, fanya anaerobic.
Mm.
Lakini kama unataka kupata afya yako uimarishe, uwe fit yani, fanya aerobic exercise ambayo moja wapo kama running,
Mm. Mm.
Kukimbia eh? Okay.
kukimbia, hata kutembea.
Mm.
Unakuta wenzetu wa Hindi jioni wanafanya mazoezi ya kutembea mazuri sana yale.
Ndiyo. Mm.
Kuendesha baiskeli, kukimbia kwenye mashine hizi treadmill hizi.
Mm.
Sawa, hizi aerobic za maboksi, yale ndo mazoezi ambayo nashauri sana sana yafanyike kwa sababu kuimarisha nini? Mfumo wa upumuaji na mzunguko wa damu.
Mm.
Ikiimarika hiyo, maana yake system za mwili zote zinakuwa zinategemea hiyo kitu. Sema kuna vitu vya kujikinga usipate madhara katika kufanya mazoezi. Na Jue kwanza afya yako iko vipi, sawa.
Mm.
Kama una matatizo ya moyo au una matatizo ya moyo, sawa.
Mm.
Kama uko vizuri hauna shida yoyote kiafya, basi wewe unafanya kutokana na nini? Ujisikilizie mwili wako mwenyewe.
Okay.
Unaona, wajisikilizie, hapa nimechoka, usizidishe.
Mm. Mm.
Hii inatosha, nimekimbia kilomita 5, nimekupata uchovu wa kutosha, kwa hiyo siwezi kuendelea, stop, usiendelee.
Ndio.
Maana ukiendelea zaidi ile misuli inafanya kazi, mwisho wa siku inachoka. Umeona, kichoka unapata injury.
Okay.
Au mwili unapata joto sana. Umekimbia kwenye jua kali muda mrefu, unapata mwili unachemka, unapata nini? Joto. Unapata hata kama gari nikitembea muda mrefu, maji yameisha mwilini, unapata injury nayo ya mwili, unapata heat exhaust unaitwa ni.
Mm.
Saa nyingine unapata nini? Unakimbia sana kwenye nani, misuli inafanya kazi, nasema nini? Overuse, yani umetumia kwa muda mrefu, una rupture.
Ndio.
Okay.
Inachanika ni manake, unaona. Kwa hiyo kikubwa kwanza, kama hauna tatizo lolote la kiafya, unafanya mazoezi kwa kusikilizia mwili wako uko
Mm. Mm. Mm.
Mm.
vipi, capacity yangu iko hii hapa, hapa inatosha, mwisho. Kesho yake unafanya una increase au kwa unaanza kwa intensity ndogo, anasema kiwango kidogo, unaongeza kidogo kidogo, usianze kwa kiwango kikubwa kwa wakati mmoja.
Mm.
Umeona, kwa sababu hujajua capacity yako uko vipi. Lakini sasa si pale tunafanya kitu kinaitwa fitness test.
Mm.
Unafanya fitness test pale kwetu ofisini pale hospitali rufaa kanda rufaa Mbeya, tunaangalia uwezo wako uko vipi wa mapafu.
Mm.
Sawa, unafanya fitness test maana yake tunaangalia mzunguko wa damu, tunaangalia nini upumuaji wako pale unapofanya mazoezi. Kwa unajua wewe capacity yako ni hapa, kwa unafanya kwenye intensity ndogo. Intensity ndogo maana yake nini? Tunaangalia kama unakimbia kilomita ngapi kwa muda fulani.
Mm.
Kwa hiyo una target yako kwanza.
Ndio.
Unaona? Leo nakimbia kilomita fulani ndio naweza kwa muda fulani. Kesho naongeza kilomita fulani. Unasema at least kwa siku wewe unafanya shughuli fulani.
Mm.
Tofauti mtu unatoka ofisini, unaenda zako nyumbani, uko kwenye gari au umepitia baa kidogo, umekunywa bia moja, unaenda nyumbani unaenda kulala, asubuhi unarudi tena ofisini rutini, mwili wako hujaushughulisha.
Mm. Mm.
Umeona? Hao wanaofanya shughuli za kulima nini, tayari ni mazoezi yale wanayofanya kila siku, kwa sababu anashughulisha mwili wake, anashughulisha mapafu, anashughulisha misuli, ni mazoezi tosha nayo wanafanya.
Mm.
Lakini sasa kama anataka zaidi ya pale, ndio wanasema kila mtu anafanya mazoezi kwa nini?
Mm.
Kwa lengo lake binafsi.
Mm. Kabisa.
Kama nataka zaidi ya pale bwana, mimi mbona nasikia kama kifua kina bana bana, maana kulima sio zoezi la aerobic yale.
Mm. Mm.
Unaona, nasikia mapunzi nikipanda kidogo kilima nini, naona punzi ndogo, afanye aerobic.
Mm. Okay.
Naona kwa hiyo mazoezi yanatoka kwa nini? Unasema kwa prescription, sisi tunasema daktari sasa tutamprescribia bwana ifanye zoezi hili na hili na hili na hili.
Mm.
Ndio maana tukija bado kwetu hospitali kanda kuja kwetu pale hospitali kanda rufaa Mbeya, tunakuongoza, una shida hii hapa, fanya hiki na hiki.
Kunakuwa kuna miongozo.
Mm.
Lakini hata hivyo wanakuja watu wazima pale ambao hawaumwi, tunawashauri bwana, hapo unafanya hiki na hiki, tunawafundisha nini stretch, wanyoshe misuli kivipi.
Mm.
Mm.
Naona na wewe zoezi lako hili hapa ndio zuri, fanya hili hili na hili, tunawaguide.
Mm. Mm.
Na tuna mashine zetu pale za kufanyia mazoezi pale.
Mhm. Mm.
Tunazo pale idarani kwetu pale.
Ndio.
Tumekamilika kabisa. Wakija pale ambia, wewe sasa hivi unaanza leo, fanya hapa.
Mm.
Wewe fanya hili hapa, fanya hili hapa.
Mm. Tendo. Eh.
Uhusiano ni alliance ya wazazi, kwa sababu kuna mazoezi wanafanyaga wale ya migongo.
Mm. Mm.
Umeona, ya migongo kwa ajili ya kunyanyua, kukaza mgongo wa chini huku tunasema sehemu ya lamba.
Ndio.
Kama amepata injury kule, ni rahisi kufanya nini? Kupunguza nguvu za kiume. Lakini uhusiano mkubwa ni hisia, psychological tu.
Okay. Mm.
Hakuna kusema kuna direct relation, kusema ukifanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito nguvu za kiume zinapungua.
Eh.
Hiyo kitu haipo hiyo.
Okay.
Hamna. Labda ni ile kichwani tu imemtokea mmoja labda nini akaambia wenzake, akaambia wenzake kama nini?
Mm. Mm. Kama ndo iko hivyo.
Ya, kama iko hivi kumbe sivyo hivyo.
Eh. Eh.
Hiyo haipo. Ya ndugu mtazamaji, kabla hatujamaliza, mimi ningependa kuongea kitu fulani.
Ndio. Mm. Karibu.
Vitu muhimu watu kufanya mazoezi, yani very muhimu hivyo.
Mm. Karibu.
Fanya warm up before kuanza kufanya, andaa misuli.
Ndio. Kuiandaa misuli. Mm.
Fanya warm up, stretch ya misuli yako. Misuli ishakuwa na nani, fanya stretching kabla hujaanza nini running yako au yote zoezi lako yote, stretch misuli yako.
Mm. Mm.
Hakikisha uko na proper nguo za kufanyia mazoezi.
Mm. Si unafanya mazoezi na jinsi tena.
Uko na jinsi, sio jinsi tu, angalia hali ya hewa ilipo pale.
Eh. Eh.
Nivae nguo gani?
Mhm.
Kama ni joto, vaa nguo za wazi, mwili upumue.
Mm.
Nimesema kuna vitu vinaitwa heat illness kwenye mwili.
Ndio.
Yaani mwili unapata joto, unapata stroke.
Ukaanguka ukafa.
Okay.
Joto likiwa kali sana, mwili unashindwa kutoa joto lake lile. Mtu yuko kwenye jua anafanya mazoezi, anakimbia na makoti, anasema nitoke jasho jingi. Ni long. Hiyo haitakiwi hiyo. Angalia vitu vya kufanyia mazoezi kama viatu. Naona viatu running shoes zipo zinajulikana. Sio mtu avaa casual shoes zile viatu vya kuendea baa nini anakimbia navyo. Anavaa viatu vyenye soli nyembamba anakimbia navyo kwenye lami.
Utavunja enka.
Anavaa enka tu ile weight uzito unaodunda pale unarudi mwilini unaumiza joint, unaona?
Okay.
Anavaa six tag zile viatu vya mpira anakimbia nazo kwenye lami au uwanja mgumu anakimbia nazo. Kiatu kimepinda pembeni. Unaenda kufanya mazoezi ya football, una shin guard. Una viatu, nayo ni risk. Una viatu proper vya kufanya mazoezi, unateleza uwanjani, una risk upate injury. Umeona? Angalia vizuri mazoezi unayofanya unayafahamu. Usiingie kwenye mchezo ambao hujui.
Ndo kitu cha msingi.